Katika Mirindimo hii leo, Rosemary Odinga atangaza kuwania ubunge Kibra, huku seneta Bonny Khalwale akisema kuwa Rosemary ndiye mtoto wake wa siasa. Si hayo tu, baadhi ya vijana huko Bungoma walizua vurugu na kusababisha naibu rais William Ruto kutofika huko kuwahamasisha wapiga kura.
Tunaanzia Mirindimo Kibra kulipokuwa na densi ya kumwalika siasani Rosemary Odinga ambaye anatafuta ridhaa ya watu wa Kibra kuwa mbunge wao. Akatoa habari za ndoto yake.
Malaika anakuja ananiuliza, "Akeo, unaenda kusimama?" Sasa
Na mwisho akasema kuwa anatosha.
Pressure imetoka kwa ground. Pressure imetoka wapi? Imetoka wapi? Nikisema ninaenda kusimama, wangapi wataenda kuchukua kura? Haya, vile mmesema ni vile itakuwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nitaenda kusimama kwa kiti ya ubunge wa Kibra.
Na moja kwa moja bullfighter Bonny Khalwale akajitangaza kuwa babake kisiasa.
Huyu vile mnamjua ni mtoto wa Raila Amolo Odinga kwa kuzaliwa, lakini leo hii huyu Rosemary is my political child, yeye ni mtoto wa Khalwale wa kisiasa.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuwa mbioni kutafuta umaarufu wakati usajili wa kura. Sawa na kiongozi wa CORD Raila Odinga na wenzake wa NASA. Ila mambo yalimharibikia naibu rais William Ruto ambaye kadaiwa kupanga mkutano Bungoma, lakini baadhi ya vijana huko wakamjia kwa fujo.
Mtu mwenye ameregister kura inafaa apate kila mwisho wa mwezi shilingi 1000 kwa akaunti yake. Juu tuwezi register kura na tunatoka bure, wanyanya nyumbani wanahangaika bure.
Sisi kama wana Bungoma huko tunasema Jubilee kando. Huko sisi kama Bungoma ni NASA. Tuna NASA kina Mudavadi, Raila, yani CORD mzima. Huku kina Ruto, kina Uhuru, huko amchukui, yani muna.
Si hayo tu, huko Baringo baadhi ya wenyeji waliandamana kuu zaidi wakidai kuwa serikali ya Jubilee imewasahau kiusalama. Wakafanya waliofanya kwa mbinu maalum walizozielewa wao wenyewe na wakatoa habari zao kwa serikali ya Jubilee.
It is becoming very difficult to sell Jubilee, to market Jubilee, and even to market you as our president for a re-election because of this insecurity.
Tukiwa bado kwa mikimbio ya usajili wa kura huko Meru, kulikuwa na rubani nje ya ndege ya kiongozi wa CORD Raila Odinga, Bwana Mwithalie Kabashere. Akajigamba angani, ila sasa yumo mikononi mwa polisi. Tumalizie na vituko vya madaktari ambao wakuu wao wa chama walikuwa mahakamani karibu kula kalenda ya mwezi mmoja, lakini wakapewa siku 5 zaidi. Matokeo yake ni ngoma wanaoifahamu wenyewe. Paul Biswa.
Haya, alafu asimame afanye hivi.
Mirindimo.